Wakizungumza na vyombo vya habari katika afisi za shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika, bibi ya David Taitumu amesema wana majonzi wiki ya 4 sasa baada ya bwanake kutoweka asijulikane alipo, huku polisi wakisema bado wanaendelea na uchunguzi.
Jana pia alikuwa anasema asikii vizuri, anaumwa na side moja ya mbavu, ataenda hospitali. Nikawa mimi bahati nzuri nilimuuliza utaenda hospitali, akasema nitaenda Pandia nipimwe, fanya hata kama ni test ama ni nini, nijue nini inanisumbua. Sasa mimi nikamwambia bwe, endeni Pandia basi muone kama anaweza kuwa pengine alienda huko pia. Lakini sasa kabla ya hiyo tukasema wacha tukaangalia kwa polisi, pengine sisi police stations anaweza kuwa labda alishikwa na hizi curfew. Wao wakaenda hizi za town, mimi nikaenda ile ya Bamburi, nikaambiwa hakuna mtu kama, wakazunguka zote kutoka hapo. Sasa ndio akasema ile simu pia inaita, wacha tuende turipoti hapa Central ndio at least tupewe ombi na tuangaliliwe simu. Wakaripoti, then wakaenda hapa hapa, sio aliangaliwa, akaambiwa ina iko within the island terminal hapa Likoni, hawakuambiwa kitu kingine.
Taitumu ametajwa kuwa mfanyabiashara mjini Mombasa na ni mtu ambaye hajashikwa na polisi wala kuhusishwa na tuhuma zozote. Watoto wake wakiwa na wasiwasi wasijue baba yao ako wapi, kwani yeye ndiye tegemeo.
Na David ni mtu mwenye muhimu sana. Yeye ndiye anatulipia fee, yeye ndiye anatuletea chakula nyumbani, na pia katika familia yetu hapa he is like the glue of our family by the way. Na pamoja na ndugu zake ambao wameachwa, we really, yani venye tunasikia, we feel his absence actually.
Sasa kwa hayo naomba tu mtusaidie, huyu ni mtu tunategemea, huyu ni mtu anatulipia karo yetu ya shule, na tafadhali kama kuna makosa amefanya, we followed the right procedures.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid amesema kwamba kisa hiki cha David Taitumu ni kisa cha 19 kuripotiwa tangia Januari mwakani. Amezitaka idara husika kuingilia kati na kuhakikisha David anajulikana mahali alipo.
Januari vile visa ambavyo tumeweza kupokea hadi hivi sasa ni visa 19. Katika hao 19, 6 wameweza kurudishwa na hivi sasa wako mikononi mwa familia zao. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia, tuna imani kwa sababu huyu alikuwa mfuata sheria. David alikuwa mtu ambaye hana shida yoyote, hajawahi kushikwa mahali popote wala hajasemekana kuwa na shida yoyote ile na serikali. Tuna imani kwamba David atarudishwa mikononi mwa familia yake.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.